Okay. Welcome again back here. If you have not got a chance for subscribing, kindly just do so, please. I request for subscribers. Nimeona someone anasema hapo, anaitwa nani? Josephat Mutuku. You are our fans. Mm? Thank you for watching our video and commenting. And Naomi, we have someone there na anaitwa Naomi and we have someone there anaitwa Josephat Mutuku. Now let me tell you. Kwanza na Josephat Mutuku. Mimi sina bifu na mtu. And if you say that do I want Dave, nataka Dave aniajiri. So nadhani Dave ananiajiri, anaweza niajiri kweli ukiona. Hebu angalia sura yangu alafu ufafanisha Na Dave, uangalie hii, unadhani Dave anaweza niajiri? Nakuuliza swali, Dave ananiajiri how? Do you think Dave can afford paying me? Dave cannot afford paying me. Mimi nimependa Dave kwa yale anayofanya. Kwanza kupata mtu ako na roho kama sina Dave ni ngumu sana, ni ngumu. Mwenye ako na sympathy kama yeye ni ngumu sana. Sasa huwezi niambia ati kwa nataka Dave aniajiri. Aniajiri what? Ah, yeah. Hapo nayo, I don't know what you're saying, my friend. Eh? Dave anajiri kivipi? How? Anaanza aje? Do you think 30,000 can take me somewhere? 30,000. Do you know money I'm getting in a day only? Not even in a day, in 1 hour. In 1 hour. In 1 hour. Unajua the problem with people, nilisema 99 people fans are good people. Only 1 2 3. Wale wako na Sylvia, wako kama Sylvia, wako tu hapa. Yaani ile roho chafu, ile zaidi. Roho ile roho ile, yani ile roho ya Tom. Nasemanga ile roho ya Tom ni haizi badilika. Roho ya Nguku Ngole. Some of us have here. Sasa the moment you say that nataka Dave aniajiri, how? Dave cannot afford paying me. Oh. In a week only, I use more than 30 in a week. I use more than 30 in a week. Sasa ukisema Dave ananiajiri, ananiajiri nini pale kwake? Mimi na defend Dave kwa sababu kulingana na ile yale Dave anafanya. I can't compare Dave and Tom or and Mark. I can't compare Dave and Fred. Kila mtu ako na ujuzi yake ya kufanya kazi. Even though Fred is a good friend anyway. But Fred also came clear and told people that, told Dave very well that hata mimi usini trust. I like the encourage. I like encourage. Amekuja clear akasema Dave hata mimi usini trust. I can don't trust even your mom. So shetani shindwe katika jina la Yesu. Ukisema nataka Dave anajiri, ananajiri kama huu, ananajiri hajui. That's unfortunate, that's a leaf of tongue, that is shindwe katika jina la Yesu Kristo. Naomi, unasema nimependa Dave kwa sababu natumia content zake. How? Do you know the meaning of content? This is called analysis. I don't use Dave's content. Mara ngapi nitarudia hii maneno? One word is enough for a wise person. One word is enough for a wise person. Hey, maneno moja imetosha kwa yule mtu mwerevu mwenye nasikia maneno haraka haraka. Lakini I can't blame you people. Mungu akuonekanie, aingie kwa roho yako, ufungue macho, Ili ujue kitu Dave anafanya na anafanya kitu gani. Mtu kama amefanya vibaya tunamwambia Mark amefanya upusi. Amefanya upusi. Kama alikuwa na nia ya kukula pesa, Dave sasa ameweka Dave kwa shida. Dave anaenda kuandika report ambayo hata haikuwa. Hajui ilianzaje. Sasa nikidefend Dave kwa hiyo unasema ati nimependa Dave kwa sababu natumia content zake. Sijui nataka Dave aniajiri. Hiyo ni shindwe, pepo mbaya. Pepo mbaya hiyo. Pepo mbaya. Hey. Wengi sana watakia Dave mazuri. Dave amefanya nini mbaya? Yule jamaa amekuja pale, anataka kuua Dave. Kwa sababu ya Mark. Pesa amekula Mark peke yake, alafu analetea Dave. Nikisema hiyo ni Mark ni mbaya, unajaribu kusema nini wewe? Hey, unajaribu kusema nini? Inasikia kama kitu inatoka kwa roho yangu inakuja kwa kichwa, kwa macho, yani nakasirika. Usiwahi sema kitu kama hiyo. Please, let's stand up. Let's do what is necessary. Let's think what is necessary. Dave hajakosea mtu. Dave hajakosea mtu. Dave anasaidia wananchi hata kuliko hao ma government. Dave hakuna siku alishakula hongo ya mtu. I don't defend Dave. Watu wananiambia ati I defend Dave because I'm using his content. I'm not using anyone's content. I'm analyze what Dave is going through. Thank you very much kwa wale wana continue kusubscribe this YouTube channel. Mungu azidi kukubariki zaidi, na wale wako na roho mbaya na Senior Dave, Mungu aingie kwa roho yao wabadilike haraka katika jina la Yesu. Wale wako na roho mbaya ya kuonekania Senior Dave. Otherwise, let's meet to the next episode.